Okay, watu wengi wamezoea kuita mwezi mgumu ama mwezi ambao ndio mwezi mrefu baada ya bata la mwezi wa 12, inamaanisha leo ni tarehe 28 ya mwezi wa kwanza mwezi Januari mwaka 2019. Mimi naitwa Sangu Joseph, kikubwa ni mwendelezo wa kuletea stori kali ambazo zimechapishwa kwenye website yetu ya www.eatv.tv, lakini pia zile stori kali ambazo umezifuata ama tumekuwekea katika mitandao yetu ya kijamii kama Facebook pamoja na Twitter. Cha kufanya sasa ingia Twitter pale kwa kuandika @ELFM, pia kwa kuandika @EastAfricaTV, itakuja akaunti ambazo zimekuwa verified. Utakachofanya ni kubonyeza like ama follow uweze kupata zile story kali za kila siku. Upande wa Facebook ukiandika East Africa Radio, lakini pia ukiandika East Africa Television mabano EATV zitakuja akaunti ambazo zina wafuasi wengi. Kile cha kufanya kote huko ni kubonyeza like ama follow uweze kupata zile story kali za kila siku. Na machache kati ya mengi tumekuwekea leo hii hapa Januari 28 mwaka 2019 ni kwamba CHADEMA wamjibu Kakobe wakumbushia kauli yake. Story ambayo tumekuwekea kwenye website yetu ni kwamba jana Askofu Kakobe alitoa hotuba nzito sana akishutumu chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Leo hii CHADEMA wamemjibu. Majibu yote utayapata kwenye tovuti yetu. Mbali na huko ni kwamba Makonda ataja kinachomkera kwa wanaoishi Dar es Salaam. Ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini ametaja kile ambacho kinamkera kwa wakazi wake wanaoishi ndani ya mkoa wake. Ni kipi? Majibu yote utayapata kwenye website yetu. Kingine ni kwamba Zitto ashindwa kumwamini Bashe. Bashe ni mbunge ambaye tunasema ni mbunge machachari kutoka Chama cha Mapinduzi, lakini Zitto ni mbunge machachari pia kutoka vyama vya upinzani, inamaanisha chama cha ACT Wazalendo. Zitto anasema hawezi kumwamini Bashe. Kumwamini kwa namna gani? Majibu yote utayapata kwenye website yetu. Kunako michezo na burudani ni kwamba Zahera na Ausem wote wasusia ubingwa. Zahera anatokea klabu ya soka Yanga, lakini Ausem anatokea klabu ya soka ya Simba. Watani wa jadi hapa nchini, kila mmoja aeleza namna alivyosusia ubingwa. Ubingwa gani? Majibu yote utayapata kwenye website yetu. Mimi naitwa Sangu Joseph, nikusihi tu endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook pamoja na Twitter, lakini pia usisahau kubonyeza alama subscribe ili uweze kupata zile story kali ambazo tutakuwa tunakuwekea kila siku kunako website yetu, lakini pia zile story kali ama vile vipindi vikali ambavyo vimekuwa vikirishwa kila siku kupitia chaneli zetu mbalimbali ikiwemo ya radio, lakini pia pamoja na TV, na maanisha East Africa TV, lakini pia pamoja na East Africa Radio. Nikusihi endelea kuenjoy.